Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado sijasikia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyid al-khalaiq wal bashar sayyid al-jinni wal insi Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za heri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuseme alhamdulillah. Alhamdulillah. Tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Bado sijasikia. Tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Shukrani njema zote anastahili Allah. Mabwana, kwanza ni washukuru mahalifa wa hadhara hii, Halifa Hussein Ramadhani Matesa, Halifa Rashidi Ramadhani Matesa, Halifa Omar Ramadhani Matesa. Watoto hawa baba yao alikuwa ni khalifa daraja la kwanza katika mahalifa aliwafundisha Sheikh Ramadhani Abdalla Chamwaro radhiallahu anhu. Sijasikia bado radhiallahu anhu. Au nyinyi ndio kila beda? Bila hivyo hatuwezi kwenda sawa sawa. Ha? Watoto hawa walioandaa hadhara hii ni watoto wa Halifa Ramadhani Matesa. Baba yao ni mwanafunzi wa daraja la kwanza katika wanafunzi wa Sheikh Ramadhani Abdallah radhiallahu anhu. Sheikh Ramadhani Abdallah Chamwaro amehitimu masomo yake kwa Sheikh Idrisa bin Said al-Askari radhiallahu anhu mwaka 1945. Alipotoka huko, maelekezo aliyopewa Sheikh Ramadhani Abdallah Chamwaro na Sheikh Idrisa bin Said al-Askari, aende nyumbani kwao Nyachilo akafundishe dini. Lakini bwana mkubwa yule ameona mazingira ya huko magumu, hawezi kwenda huko sababu ngoma, pombe, huko ni mvinyo tu. Maanake wakati huo, wakati wa kiza. Amesomesha hapa. Baada ya kusomesha hapa, Halifa Ramadhani Matesa ndio miongoni mwa watu wanaohitimu, na Halifa Hariri Kazoa, na Halifa Said Rashidi, na Halifa Muhammad Abdallah babake Mzee Lukago. Kwa sababu shehe alipomtuma hajafika, amepata maradhi ya kwiki, au sio? Kaanza kuumwa shekhe, ilibidi alale usingizini. Ameota mtu wa kumtibia yuko Luhangazi ambaye ni Halifa Alfani bin Waziri. Kwa hiyo ilibidi aondoke, watu wakakusanyika huko ili wakambebe Mpalanzi wakati huo. Lakini wakati huo nao simba kama paka wanavurukaruka huko. Basi amefika Luhangazi. Alipofika Luhangazi kupewa ile dawa, Sheikh Ramadhani Abdallah amepata tahafifu. Lakini baada ya kupata tahafifu, kuona mazingira ya ule mji, ilibidi aweke kituo kumswalia Mtume Muhammad. Kwa hiyo jambo hili ni adhimu kubwa sana, jambo la tasawufi. Hata elimu zetu kuweza kulidadavua na kuwa ndogo, kwa sababu watu wote waliofanikiwa walipita kwenye tasawufi. Kama hii dhikri niliofikiri hapa kwa heshima kunikaribisha, Ameitunga Sheikh Ramadhani Abdallah, anasema jichunge viungo vyako, lakini viungo hivyo akakusudia viungo vyote viwili. Lakini kwa hapa, na ndio maana mnalazimisha watoto waamke. Watoto sasa hivi mwache walale ili tuongee watu wazima. Na kwa sababu wengine wameshaamka kwa ajili ya jichunge viungo vyako, siwezi kuongea. Jichunge viungo vyako. Ukichunga viungo utekeleze faradhi zako. Faradhi gani? Fasalu hamsa salati nalu ala hilati ila yawmil mamati wala la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad rasulullah. Faradhi ni fasalu hamsa salati, kuswali swala tano, naharu wala ilati, usiku na mchana, ila yaumal. Ukisema ila yaumal mamati, unasema umewekwa chini, bismillah abillahi ala mirati. Yaani ukiswali kwa kubabaisha babaisha, ya mradi hapa kuna hazara, unaswali wewe na mashehe imekula kwako. Anasema hivyo ni Sheikh Abul Hasan Shadhili radhiallahu anhu. Na muridi kama kuswali ina shida. Alafu asa damu ala salati wasiyati amsati faradati wasiyati fi kulli awqati wasiyati ya balabasi wasiyati muridi wasiyati wasiyati
muridi wasiyati wasiyati, wasiyati wasiyati,
oh muridi ya balabasi wasiyati. Maneno haya Sheikh Abul Hasan Shadhili anawapa muridi zake wakati wanaenda hija mwaka 656. Walikuwa mji mmoja unaitwa Hamithari. Wametoka nyumbani kwao Masri wanaenda hija kwa mguu. Lakini shehe ameanza kuumwa na kutoa usia huu. Kaongea maneno magumu. Lakini wapi muridi? Muridi wanachenga chenga tu swala ngumu. Hera mnazo zaka mlipi, kufunga mwezi Ramadhani mna vidonda vya tumbo, kwenda hija hamna hera, mnanunua vipembe. Inna lillahi, mnanunua nyau pesa ili mkaende motoni vizuri. Taamalu bima shita malaika yakutubani tamana lijana tamaluka fi nirani. Allah Rabbana ya Allah, Allah lana ya Allah. Sijasikia. Taamalu bima shita malaika yakutubani tamana lijana tamaluka fi nirani. Ya Rabbana ya Allah, ya Rabbana wala lana ya Allah dhunubana. Nyinyi zindukeni muridi kwa haya mnayofanya. Malaika kutubani, malaika wanaandika mali zetu. Tamana lijanata amaluka finirani. Vipi mnaitamani pepo kazi zenu motoni?
Tumsalie Mtume Muhammad.
Tena mnatangaza kabisa kwamba mnaibomoa twarika askari. Unajibomoa bwana, unajipiga, alafu mkaenda kwenye skeri hapa umepigwa, umejipiga.
Allahu akbar.
Tumsalie Mtume.
Ubomoe twarika, unabomoa dini, yaani unambomoa Mungu na Mtume. Mnatangaza mnaibomoa twarika ala askaria, wakati baba yako aliko duniani ipo, babu yako, bibi yako hii ipo. Mwaka 1656 huku Tanzania hakuna mtu, au yuko mtu? Hamna. Twarika ipo. Maanake twarika yenyewe kaipokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu
alaihi wasallam.
Allahumma subutariki bi Abu Bakr Sadiqi, Allahumma tawfiki la ilaha illa Allah, Abubakar Siddiq radhiyallahu, wa pili Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu, watatu Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu, wanne Khadija Masifat Maali li Sayyidi Abul Qamar karama Allahu. Iko sawa sawa?
Sawa sawa.
Maana tunasoma sasa hivi. Sasa jibu, maswahaba wa mtume walikuwa wane? Jibu sio, walikuwa wengi. Hawa wamebeba ijaza ya tarika al-askari. Na ndio maana msomaji ingekuwa yupo ilikuwa bado anamwandalia basha alilosema Muhammadu Rasulullah, ndio bendera hiyo, bendera ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Maswahaba wale baada ya kupewa ijaza, tunauliza je, maswahaba wengine hawakula ijaza hii au sio?
Naam.
Hata sajada ashabi ashabi wala ashabi utika minanari la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah. Hata sajada ashabi, hata wakapewa kundi lingine la maswahaba. Kundi la ngapi? Jamani, niko peke yangu? Kundi la ngapi?
Mapili.
Ashabi wala ashabi. Kundi la tatu na kundi la nne. Utikai wamefanywaje? Wameachwa huru na moto wa jahannam.
Swali Mtume Muhammad.
Ndio maana sisi nasema shadhiru liwai alifina, bendera hii liwai hii wenyewe wanachuoni fil badwi wal hadirina, inafahamika katika miji mitakatifu na vitongoji vitakatifu la alamati albaidina. Bendera hii alama yake imeenea dunia mzima. Kwanza wapi? Kalmadinati na Bawia, Madina kwa Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Wal baiti maqdasia, baiti maqdas, wal kaabati albaqia. Kwa maana hiyo ukiingia motoni kutumia twarika hii umepitaka.
Naam.
Mwongozo uko sahihi, uko safi kabisa. Bahati nzuri twarika hii ina tofauti na twarika zingine. Tofauti twarika hii hawezi kuchukua mtoto wa shekhe, ndio asili yake. Hii ni twarika ya wafuasi. Sawa sawa. Kuna twarika zingine anapokufa shekhe anachukua mwanae, sio twarika hii. Kama twarika hii ingekuwa hivyo, alipokufa Sheikh Idrisa bin Saadi radhiallahu anhu, twarika hii angechukua mtoto wake Muhammad Idrisa. Lakini kaambia huyu sio katika watu nilioandaa mimi Sheikh Hashid bin Hemedi Dar es Salaam, Morogoro Sheikh Ramadhani Abdalla.
Radhiallahu anhu.
Haya, Sheikh Ramadhani Abdalla Jamalo ukoo wake wa Chiro, ngoma kaiandaa kampa nani? Sheikh Uthman Mbokeleni ukoo gani? Si ndugu yake, kampa mzigo kwa ajili ya ushirikiano wao. Sheikh Mbokeleni mzigo kauweka gambani alafu kaushusha, kampa nani?
Mikdadi.
Kabila gani?
Goma.
Manyema. Mlundi kutoka Ujiji huko. Kapewa mzigo hajapewa? Sala Nabii Muhammad.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Haya, wakati haya tufanye Sheikh Ramadhani Abdalla Jamalo ana mtoto. Sheikh Mbokeleni anakuwa hana mtoto.
Anaye.
Kwa nini hajapa mzigo? Sio katika wafuasi waliofanya kazi ya tarika. Itakuwa baadhi ya watoto wa Sheikh. Mimi uko wangu mnaujua? Ndio mimi Mwingu ndio hawa watoto zangu. Tumswalie Mtume Muhammad. Hapo mimi niko nyumbani, mtu akaleta ujinga na mtandika usiku.
Swalieni Mtume.
Mimi uko wangu Mwingu, mzigo nimepewa mimi. Kwa sababu mimi nilikuwa cha nani? Sheikh Uthmani
Mbokeleni.
Nani asijua? Kwa hiyo mzigo huu hata mwanangu mimi hapati. Lakini msipojipanga, msipojitanda, unaenda mbali. Tuseme inshallah.
Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallam.
Wachezaji wana zile faulu ndogo zile. Si ndio maana wachezaji wa mpira wana faulu ndogo. Wachezaji wengine wanajisikia hivi, maana si mnaishe. Sasa msipojipanga
Swalieni Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
utatoka nje ya Tanzania mzima. Msipojipanga.
Kumwambia Magoso Shehe wa Askaria, basi mzigo unaenda mbali, kwa sababu wananijia sasa ulama alikanu lislamia jamii buyuti wananu
Bila
wale ulama rabbina karabina farudha alaina fil kirami wa ta'zima ya rabbana ya Allah ya Allah
Ya Rabbana, ya Rabbana, faghfir lana ya Allah dhunubana.
Sasa wanajua na watu wasoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu imeandikwa kwenye mitandao yote kwamba taasisi aliyoasisi Sheikh Isa bin Saja Askaria iliyosajiliwa tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 1958, mwenyewe Tanzania anaitwa Sheikh Magoso bin Ahmad Ali.
Mtume.
Kwa natafuta na ulama, watu wanaosoma chuo, walokuwa na elimu ya dini, miongoni mwao bwana mkubwa huyo.
No.
Huyo anaitwa Imam Hajar. Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallam.
Lakini anabeba viatu vya Sheikh Magoso Ahmad.
Naam.
Yeye hakusoma hiyo hayo majungu, hasadi. Hasadi hasadi bwana kamnusuru Mtume. Hasadi hasadi kamnusuru nabia Sayyidina Ali. Nafanya majungu. Nakorogani sumu.
Hiyo sina tena.
Una
Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli alayhi.
Kuna watu wanaokuwa wanacheza na Mtume. Wewe jiingize kichwa kichwa tu tena hapo anapo kaba. Sasa kuna watu wananihami. Nyinyi hammo kwenye kunihami. Mzigo jamaa, mzigo. Hala hala mzigo. Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallam.
Kwa sababu mwenye Sheikh Kaisi yupo, mzigo shehe unaenda mbali. Hawa jamaa hawaelewi. Halafu kuna mzigo kukolewa. Mzigo yani kama mtu akupita kwangu mzigo huu angevaa huku akivaa mzigo kama huu, kama hajapita kwangu mimi. Mtu akivaa mzigo huu, juu anavaa mzigo, chini anabukuta. Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli.
Sasa jamaa, shehe yule jamaa akatokea wapi?
Swalini Mtume.
Allahumma salli wa sallam.
Mzigo unatakiwa uvae vizuri. Na kama unajifanya chizi utakuwa chizi kweli. Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallam.
Huu mzigo naweza kufunga hata masaa mawili hautaki. Basi siondoke. Yaani ufunge mpaka uweke usimame wenyewe. Uketenyuka usiondoke. Unaweza kukutana na nuksi huko. Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallam.
Hata siku nilipokamatwa na polisi, nilipokuwa polisi, mzigo umekata, nikamwambia mimi naenda.
Subhanallah.
Mzigo kila mtu ufunga hutaki, nikamwambia mimi nitaenda tu. Kama nuksi tutakutana nayo huko.
Allahumma salli wa sallam.
Na kwenda pale na pingu juu, polisi. Mwizi huyu anataka kuiba mimi. Inna lillahi. Huwezi kumpisha mtu kwa hivyo toba huwezi kunipiga. Tukaipangua tuko kwenye dini. Ile ngoma tukaipangua tukaita sawa sawa. Sasa hivi tunapenda Asadi Asadi bwana kamnusuru Mtume, Asadi Asadi kamnusuru nabia Saidina Ali. Lazima mzigo uende mbali, maana hiyo hamjui. Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma.
Watukufu wa Islamu, kama tulivyosema hadhara ya kitwarika, lakini hadhara hii imegubikwa na wanachuoni wengi, lakini muda hautoshi, lakini ndio muda wa tasawuf. Hadhara hii ukiilazimisha uifanye saa 6 saa 4 haikubali. Lazima tuambizane kweli. Hadhara hii labda mpishi aanze kupika saa 10 asubuhi. Ubaba huo. Lakini kuna mtu atakorofisha. Mipango yote ya kupika iko vizuri, sawa sawa. Hii ndio chokorofisha nini? Gari ya kuchukua muridi kutoka Kinole imeuzwa. Jamaa
Sallu ala Nabii Muhammad.
au mtihani sio mtihani?
Mtihani.
Yaani kama muridi wapo Kinole, kama wale muridi wa Shia Barasana. Itirafuna ina rujui au tuajiana fi amidari wajada twarida mawaindana qasiduna ala ziana saidina fi amidari rabbi anjana makazi yao askaria.
Swalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallam.
Ardhi jannata makazi yao umo.
Askaria.
Ijazi umekunywa?
Shehe gani kafuta ijaza? Mnakorogeana kwenye vifuko kama uji.
Allahu Akbar.
Muridi mchezo, muridi sio mchezo. Muridi unakorogewa jazi na muhuni nao unakunywa. Unakunywa uji bila chumvi. Sio ijaza. Kubalini watu wakukanyagie na sisi tulitumwa. Maana huwezi kuwa shehe, lazima uwe boy. Watu wakutume wewe, wakukanyagie wewe. Mpaka watu wakuone huyu hana akili. Ndio utakuwa shehe. Tumswalie Mtume Muhammad. Yeye ushehe anajua fasta fasta tu. Tobo shehe, huwezi kuwa shehe. Mimi nimekataa kwenye torika ile, labda torika zingine. Lakini torika Askaria, ushehe kuchakachua ukae kwenye madaraka. Ukae. Watu wasema Magoso kachakachua bwana. Tunamwangalia miaka mingapi? Semeni wenyewe ngapi? 2011 mpaka 26 miaka mingapi? 15. Si nimeupiga mwingi? Mimi naupiga hata 30. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Maana msiposema hivyo mnanikata umri. Semeni inshallah.
Inshallah.
Muridi anakuwa mtoto kasha. Kwa hiyo watukufu wa Islam, muda huu ni saa 10 hiyo alama. Na mimi niseme nimalizie kwa kusema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio jambo la mchezo. Wanaosema kwamba mtume kumswalia beda haifai, hawa wanajiumiza wenyewe. Kwa sababu gani? Mtume Adamu alayhi salam mpaka Mtume Isa bin Maryam, si ndio? Hawa ndio wasema kululani biyai yala, au sio?
Naam.
Kululani biyai yala basharu bi rasuli ismu Muhammad hitamu alikuwepo. Sasa utamuonaje chuki mtume? Yaani peponi huwezi kwenda hata uswali, yani uso wote sijida kama kitumbua, peponi ngo mnafika nini peponi bwana? Huyu ndio alileta dini. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yuduna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. Unachukia neema ya Mwenyezi Mungu kumleta mtume, unamponda, unamponda, unajiponda. Yaani mtume huyu hana kashfa. Tumswalie Mtume Muhammad ili ujue mtume huyu hana kashfa. Natoa kisa kimoja ili nisimame nikae chini ili ratiba iendelee. Mshahidi mmoja amesema vimetoka maji vidole vya Bwana kama mfereji swadaka, au sio?
Naam.
Ilikuwa kwenye tukio gani? Ilikuwa kwenye tukio mtume kama ndio kamanda wa Waislamu na majeshi ya kikafiri yanataka kuja kuvamia, anawaambia sasa twendeni tukachimbe mahandaki kwa ajili ya kujihami. Walikoenda kuchimba mahandaki, kuna Muislamu mmoja kama yani anakaa kijijini, huko kijijini. Huyo Muislamu ana mkewe na watoto zake wawili. Alipoona kwamba mtume anakuja kwenye maeneo haya kuja kuchimba mahandaki, halafu itakuwa chakula hapati, yule bwana akaandaa fikra. Fikra iliyoandaa bwana yule na mkewe, ndani kwao wana dengu kibaba kimoja. Kwa hiyo dengu ile wameiandaa kwa ajili baada ya swala dhuhuri mtume aje kufanyaje? Aje kupata riziki kidogo, alafu akaendelea na kazi. Ule bwana alikuwa na mifugo yake kule nyumbani, mbuzi asioenda kwenye machungu anaitwa Kitundile, au sio?
Naam.
Kitundile kashinda kwenda, kaona Kitundile huyu achinjiwe kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kachinjwa, ili bidi amchalange chalange yule mama aendelee kupika, yeye aendelee kwenda kuchimba. Kuchimba nini? Mahandaki. Hawa watoto wawili walipoona vile baba wanamchinja mbuzi, baada ya baba kuondoka, mama anapika, watoto hawa wawili, mmoja akamleta mdogo wake naye akamchinja.
Ndiye Mtume Muhammad.
Yaani hapa tunatafuta Mtume Muhammad nani? Mpaka uingize kitu ambacho sicho. Tunatafuta CV.
Za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule mama anakuja anaangalia yule kisu kina damu, mbona kisu kina damu? Cha kusema hana, anaenda kuangalia kule, mtoto mwingine kachinjwa kama mbuzi.
Allah.
Mama yule cha kufanya hana, ile ana siri ya ucha Mungu, ilibidi aburuze maiti ile aingize mvunguni. Mara mumewe anakuja kwa huwa, kuja kwa huwa, anamkuta analia nini? Huyu bwana kamchinja mwenzie. Yuko wapi? Yuko huko mvunguni. Ah, umtihani. Sasa hapa panakuwaje? Lakini sasa hii tumeshamwambia mtume aje kula hapa.
Allahumma salli wa sallim.
Sasa tukileta hapa kugafirika hapa, mtume atakuwa haji. Kwa hiyo tufanyeje? Tukaushe. Maiti wameweka mvunguni. Yule bwana chakula imekuwa tayari, wamejifutafuta machozi. Ya Rasulullah, anamwambia mtume, nyumbani kwangu nimeandaa sadaka kwa ajili ya kupata watu kama 600,000 wanaochimba maandaki. Mtume anaambia, ya sababu halumu, twendeni kuna riziki huku. Ya Rabbi, ya Rasulullah, chakula chenyewe kibaba kimoja. Ambia hamna, twendeni. Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Yule bwana mpaka akakafirika. Halafu maji yenyewe dumu moja lita 5. Watu wote wa 600,000 watakunywa aje, watanawa vipi? Chakula haiwatoshi. Yeye anaambia halumu, njoni.
Naam.
Kibanda hicho chumba kimoja na varanda, lakini watu 600,000 wameingia.
Allahumma
Wote wameenea. Halafu mtume ndio akawa shaishi ambayo ndio anafanyaje? Anapakua kile kibaba kimoja kwenye sufuria. Maswahaba amekula mpaka ameacha.
Salieni Mtume Muhammad.
salli wa sallim.
Amechukua glasi ya maji anamimina kwenye mkono wake. Ndio hapo mtu vimetoka maji vidole vya bwana kama mfereji swahaba akanywa. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ala nabii Muhammad.
Mwisho sasa, baada ya kuondoka maswahaba wote, zamu ya kula mtume na yule bwana na mkewe. Sasa tuleni sasa, wenzetu wote wameshaondoka, wamekaa kwenye, una watoto wangapi? Mtume anajua pale kuna msiba, wakati hajaambiwa. Kamuuliza una watoto wangapi? Na watoto wawili. Sasa mwite mwingine tuje kula. Yule bwana kalala. Pia hapana, mwamshe, mbona bado muda mtu ni kulala. Yule bwana akitembea hapo akirudi, bwana
Tumsalie Mtume Muhammad.
anaona akimwambia kwamba kuna maiti hapa, mtume hawezi kula. Sasa mbona unazunguka zunguka? Huyo mtu ulalaje lala gani? Jina yake kwa nani? Huyu bwana anaitwa Yasri. Mtume kama Yasri akasema labeka saidi.
Allahumma salli wa sallim.
Yule mtoto katoka ameungana na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Tumsalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume Muhammad si mchezo. Huyu ni rahmatu la. Ndio kulu nabiyyu rahmatu bani adama kaumi mabadi wala halibatu hadima.
Ya Rabbana, ya Rabbana,
Ya Allah, Rabbana waghfir lana ya Allah dhunubana. Allah kulu nabiyyu rahmatu bani adama kaumi mabadi wala halibatu hadima.
ya Allah, ya Rabbana, ya Rabbana, waghfir lana ya Allah dhunubana.
Rabbana Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kufunza wema.
Amin.
Mwenye maradhi Mungu ayache hapa hapa katika zawia hii.
Amin.
Mwenye mke mmoja mtihani huu aongeze wawe wanne.
Amin.
Kina mama tuseme amen.
Amin.
Msitike kuvivu, hiyo ndio hali. Mkubali matokeo, hiyo ni kauli ya Mungu kupita kwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wala msibabatulane, semeni amin kina mama. Maana nyinyi mnaweka zege mpaka hata mwanamume anachanganyika. Mungu akuondosheni wivu umezidi, semeni amin.
Amin.
Inatakiwa muhimize waume zenu waoe wanawake wane, semeni amin. Mungu akupeni riziki na familia zenu, semeni amin. Akuondosheni maradhi fi dunia wala tuseme amin. Na sisi wanaume waadilifu umepungua, tuseme amin. Mnalalia sehemu moja watu wanne. Sasa natakiwa uweke vitatu vitatu, wewe mwezi unakaa huku, halafu kuna bwana mmoja alikuwa sio wakati mchezo huu.
Salieni Mtume.
Sallallahu ala Nabii Muhammad.
Lakini sasa sisemi kwa ajili ya ukatano kabla na sababu anaweza kunifukuza kabla kwenye kasari. Yule bwana kaenda kuoa Alikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mke mwenyekiti, yeye shehe wa kata. Msalia Mtume Muhammad. Sasa bwana yule kapangisha mpangaji, alhamdulillah. Nikisema hivyo mnanielewa? Maana neema za Mwenyezi Mungu laisa bidhaa. Nyinyi wanawake mnatofautiana. Wengine vijeba, wengine matolo, wengine mbamba, wengine mweusi. Bwana yule kaona mpangaji, halafu mpangaji yule alma anafundisha Qur'ani bwana. Bwana yule kaona apeleke pale nasa. Yule shehe wa kata. Kupeleka nasa, bibi akakubali. Huyu shehe wa kata unaonaje mtu anaolewa na shehe wa kata ni fahari kubwa. Kata kama hii yote shehe wa kata mtu mzito. Au sio?
Ndio.
Bwana yule kaoa kimya kimya.
Allahu Akbar.
Kuoa kimya kimya, wale wanaitwa wadakwa. Wadakwa wanasema wanafriji mafriji yao hayagandishi. Watu wakampigia mwali na habari, wakati wa mke mkubwa alikuwa wapi? Mbezi.
Naam.
Bwana una habari eh. Shehe wa kata eh. Kaoa ule mpangaji wenu. Yule mwanamke, bwana unasema kweli? Eh. Kasema basi hapa hapatoshi.
Allahu Akbar.
Yule bwana, yule mama, maana mtu wa siasa, kazungua wenzake 12, wote wamevaa mapesa. Si hana habari. Wanakwambia shehe karuka ukuta alami suti. Kavamiwa, maana akikamata siku hiyo kaumia. Shehe karuka msuli, karuka msuli juu.
Salie Mtume.
Yule mama na kigoma chake, mwanamke kapita huku. Sasa wivu huu jamani, kina mama kupona vipi jamani? Tumsalie Mtume Muhammad. Wabillahi tawfiq.